Katika taarifa yetu kuu ni kwamba wahadhiri wanaogoma wameshtumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi kuwatawanya waandamanaji wakati wa mgomo wao ambao wanasisitiza ni halali. Kupitia chama cha wahadhiri wa vyuo vikuu UASU na kile cha wafanyakazi wa vyuo vikuu humu nchini KUSU, viongozi hao walisema inasikitisha sana kwamba wafanyakazi 20 wa vyuo vikuu wametiwa nguvuni na wengine zaidi kujeruhiwa walipokuwa wakijaribu kuwasilisha malalamishi yao kwa idara husika jinsi inavyopendekezwa na katiba. Juhudi za wahadhiri wanaogoma za kuwasilisha arifa yao kwa asasi husika zilikumbwa na vurumai polisi walipotumia vitoza machozi kuwatawanya kabla ya kufika bungeni. Licha ya vurugu za hapo awali, waandamanaji hao walijumuika katika majengo ya bunge huku wakiazimia kuwasilisha ujumbe wao kwa idara husika. Lakini juhudi zao ziligonga mwamba kwa mara nyingine kwa vile polisi walirejea na kutumia vitoza machozi kuwatawanya, hali iliyosababisha hali ya mshike mshike katikati ya jiji la Nairobi. Wakati wa maandamano hayo, zaidi ya wafanyikazi 20 wa vyuo vikuu walitiwa mbaroni huku wengine wakijeruhiwa. Chama cha wahadhiri kililaani matukio hayo kikidai kwamba kilitoa ilani ya mgomo kwa polisi.
It was not necessary for the police to behave in the manner in which they behaved. It is barbaric, it is primitive, it is uncalled for, and the Kenyan police must style up.
Are police officers tear gassing dons? What mistake have we committed? We gave them a notice. I have the notice here. They received this notice. And today we told them to provide us with security.
And we want to tell the police, we are still going to do a peaceful procession again. We are not going to stop because of tear gas.
Yes.
Let them prepare them. We are prepared to work again.
Wahadhiri hao waliapa kuendelea na shinikizo zao wakisisitiza kwamba matakwa yao ni lazima yashughulikiwe na serikali.
What is it that the government is afraid of anyway? What is it? Presenting a petition, is that something to scare government? It shouldn't. And if they continue like this, then it makes us believe that there is something that the government is hiding.
The notice is going out for next Monday demonstration because we have not reached Parliament. We have not reached Jogoo House. We have not reached Treasury. River Nile shall reach the Mediterranean Sea.
Katika arifa hiyo, wafanyakazi wa vyuo vikuu wanashinikiza kutekelezwa kwa mkataba wao makubaliano ya pamoja wa mwaka 2021, kusawazishwa kwa marupurupu, nyongeza ya mishahara kwa asilimia 4 kila mwaka, kutengewa fedha kwenye bajeti kugharamia kupandishwa vyeo, ulipaji wa malimbikizi ya wahadhiri na wafanyakazi wa chuo kikuu cha Egerton.
Only at the university. That's where you find people are being paid 57% of salary. That is where you find deferred pay. That is where you find somebody stagnating in a position for over 20 years. And university workers are saying no to impunity in our sector.
We want the CS Minister of Education to budget for promotion and recruitment of 15,000 plus lecturers in public universities. We are waiting for CBC students to join our universities while we are only a paltry 10,000.
We shall never be divided.